Hadi sasa hivi tuko njia panda, ni nini haswa ambacho kimepelekea mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kufika mwisho? Kwa sababu siku kama mbili tatu zilizopita tuliona namna ambavyo Zuchu yupo karibu kabisa na Diamond Platnumz. Hata siku ya Valentine aliposti screenshot akiwa anaongea video call na Diamond Platnumz na wote walionekana ni watu wenye furaha sana. Lakini cha kushangaza zaidi, leo Zuchu yuko kivyake, lakini pia Diamond Platnumz yuko kivyake. Sasa kuna jambo ambalo limegundulika. Unajua mara nyingi sana pale ambapo Diamond Platnumz akiwa amegombana na mpenzi wake, basi ni familia nzima inakuwa imegombana na mpenzi huyo wa msanii Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile cha Tanasha Donna, Tanasha alipoondoka Tanzania aligombana na familia nzima ya Diamond Platnumz na hadi leo hakuna mawasiliano vizuri. Vile vile kwa Hamisa Mobetto, lakini at least kidogo kwa Zari na familia Diamond Platnumz wako vizuri. Sasa kuna kitu ambacho Mama Diamond Platnumz amekifanya kwa Zuchu na watu wengi wanasema hili jambo si geni, kwa hiyo hatushtuki kwa sababu hii ni kawaida kabisa ya familia Diamond Platnumz kufanya hivi. Mara nyingi sana watu wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz ndio chanzo cha Diamond Platnumz kugombana na wapenzi wake kila kukicha, kwa sababu yeye ndiye ambaye anamchagulia Diamond Platnumz kwamba huyu anakufaa na huyu hakufai. Sasa kuna jambo moja ambalo Mama Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu na watu wanasema inakuwaje, mbona juzi tu mlikuwa vizuri? Na kama ambavyo nakumbuka mara nyingi Mama Diamond Platnumz kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana amekuwa akimposti sana Zuchu, akisupport vitu vyake vyote ambavyo anafanya, na kuna muda anamposti na anaandika kabisa huyu ndiye mkwe wangu. Na hili jambo lilishangaza watu wengi sana kwamba mwanzoni kabisa Zuchu alikuwa hapatani kabisa na Mama Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 tunaona namna ambavyo Mama Diamond Platnumz alijishusha na kujileta karibu kabisa na Zuchu. Sasa kuna jambo ambalo amelifanya. Kwanza kabisa sasa hivi Mama Diamond Platnumz alikuwa anaposti sana kazi za Zuchu. Kuanzia mwezi wa kwanza alikuwa anaposti kazi zozote mpya za Zuchu, anaposti, anaonesha support. Lakini kuanzia Diamond Platnumz na Zuchu waachane kuanzia siku ya juzi, Mama Diamond Platnumz hajaposti chochote kuhusiana na Zuchu. Na of course kama ambavyo najua Zuchu ametoa ngoma yake, ameshirikishwa na Innoss'B inaitwa Kiss Me, na hiyo ngoma Mama Diamond Platnumz hajaiposti. Ni kiashiria kimoja kabisa ambacho kinaonesha kwamba sasa hivi Zuchu hayupo sawa na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kama wangekuwa sawa basi Mama Diamond Platnumz asinge mind wala nini, moja kwa moja angeposti ngoma ya Zuchu na kumsupport. Lakini cha kushangaza zaidi hajaposti, na hili ni jambo ambalo ni geni kwetu. Mara kwa mara alikuwa na post, lakini ghafla tu tunaona sasa hivi ameacha baada tu ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba sasa hivi yuko single na hana mapenzi tena na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo limetushtua. Sasa moja kwa moja Mama Diamond Platnumz kamfanyia hivi Zuchu, na hii ni siku ya pili tu baada tu ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba sasa hivi hayuko tena katika mahusiano na Zuchu. Watu wanasema huenda huko ambapo tunaelekea ni kubaya zaidi, kwa sababu kama chuki imeanza kuonekana mwanzoni kabisa, tujafika hata wiki moja, basi huko tunapoelekea siku nzuri. Hiyo ndio jambo ambalo familia Diamond Platnumz imeanza kumfanyia Zuchu taratibu kabisa baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz. Lakini pale chini kuna comments nyingi sana, watu wengi wanasema kwamba Zuchu hatukuonee huruma kwa sababu tulikuambia mwanzoni kabisa kwamba kuwa makini na hii familia, lakini ndo hivyo haukutusikia. Lakini sasa hivi ndo mambo yanaanza kukutokea puani na vitu kama hivyo vinaendelea, basi nakuwa si poa tena upande wako. Asante sana. Hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako kuhusiana na Zuchu. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Naitwa Hansi David HD. Asante sana.